Jini kinya mgala jini mbago. Jini mbago. Jini kinya mgala jini mbago. Jini mbago.
Wacha. Karibu sana.
Sawa. Asante.
Naam, Haji Salum ali maarufu Mboto.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana baba. Nimeshafika. Namshukuru sana Mungu.
Hayo.
Ndio baba.
Wala habari. Acha.
Thank you mama. Oh, ngoma thank you mama. Wamkoma thank you mama. Oh, wamkoma thank you mama. Yeah, wamkoma thank you mama. Oh, wamkoma thank you mama.
Hayo. Acha. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi Kazi Mzumbwi.
Kazi nzuri.
Wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, nchi Tanzania.
Uzaramuni.
Ukae.
Sasa
Ndio baba.
umesema wewe ni mzaliwa wa Kazi Nzumbwi,
Kazi Mzumbwi.
unamaanisha wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, si ndio?
Ndio baba. Ndio kabisa.
Sasa kwa nini wakati mwingine unaongea Kipemba Pemba wewe?
Ile ni sehemu tu, unajua unapokutwa na njaa, njaa kwanza haina fundi, njaa haina mwenyeji, na ugumu wa maisha ndo kipimo chake ile. Kwa hiyo pale unajikuta unaweza kuongea Kipemba, unaweza kuongea hiki, kwa sababu hiyo njaa ndio inayokupelekea wewe ufanye hivyo. Kuna watu mpaka wanaongea hadi Kihindi. Njaa tu.
Kwa sababu ya njaa.
Njaa tu.
Kwa hiyo njaa yako inaweza kukufanya wewe hata ubadilishe akili yako kutoka akili ya uzima ukaenda akili ya ukichaa.
Kitendo tu cha hivi hata kwa mtu kuwa muigizaji tu peke yake nako ushaamua kuhama, kuikataa jamii ya kawaida na kuingia kwenye jamii ile ya watu ambao kidogo kufanana na watu ambao wengine. Ina maana unapoamua kufanana na mtu mwingine tayari ushakuwa chizi kwa muda. Kwa hiyo huko ni kuifanya akili iwe hivyo.
Sasa mimi kwanza niseme kwanza nashukuru sana cha wewe kuja hapa katika hichi kilinge. Kuna vitu ambavyo tunahitaji tujue, au mimi nataka tuzungumze na wewe kama urafiki tu, sawa?
Sawa sawa.
Hivi wewe na Auntie Ezekieli mko vipi?
Mimi na anti Ni marafiki tu, ni rafiki yangu mkubwa sana yani. Ya, ni rafiki yangu mkubwa sana, ingawa katikati hapa hatujaonana onana, ila namuona tu mitandaoni kidogo ana kitumbo. Maisha yanaenda.
Sawa sawa. Kuna wakati wewe ulikuwa unaumwa, eh? Sikuona watu wengine wowote wakija zaidi ya Ezekieli. Kwa nini Aunty Ezekieli tu peke yake?
Alikuwepo anti pamoja na Mona Lisa. Hawa ndio watu pekee ambao walikuwa wanaweza kuja, ni kwa sababu ya urafiki tulionao. Kwa hiyo hakuwa akija anti peke yake, alikuwa anakuja anti pamoja na Mona Lisa. Kwa sababu kuumwa kwangu mimi sehemu nayokaa nilikuwa natakiwa niwe napata huduma pale THI. Wakati nakwenda THI kupata huduma, wale wakaona kabisa kwamba napokwenda ni mbali, alafu kulipia bodaboda, kupanda daladala kila siku, unakuta muda mwingine napanda daladala, dokta anapishana naye kwa sababu muda sifiki kwa wakati. Daladala huwezi kumuhimiza kondakta ukamwambia wewe kimbia bwana, wewe fanya hivi. Unajikuta wewe unaenda unafuata utaratibu wa dereva na kondakta wake. Ukishafika unakuta dokta hayupo yule ambaye anatakiwa kuhudumia. Kwa hiyo kwa kile ndicho kilipelekea Aunty Ezekiel awe anakuja kunifuata nyumbani na kunipeleka hospitali na kunipa hata kunilishalisha kidogo kwa siku.
Unajua wewe Haji maarufu umesema Mboto, eh? Kwa nini Hanti na isiwe labda Sepetu, Uya, Kopa?
Uwoya, Uwoya, Wolper.
Kwa nini hawe huyo tu? Maana unasema kwamba inafikia wakati mpaka chakula yanakufanyia yeye. Kwa nini huyo tu?
Unajua kuna nyimbo iliwahi kuimbwa, kila shetani na mbuyu wake mama. Kwa hiyo kila shetani ana mbuyu wake. Mie mbuyu wangu anti. Hata Uwoya pia naye ana watu wake ambao wakipata shida Uwoya naye wanamkimbilia au anawakimbilia. Ria Mali ana watu wake kwamba likitokea tatizo ana watu ambao wanakwenda kuna nini. Kwa hiyo na mimi watu wangu ni wawili, ni Mona Lisa na Aunty Ezekiel, kwamba wao watu huwa wananipigia simu mara kwa mara. Bwana vipi fresh, mambo anasemaje, poa. Nikikwama sometimes nawapigia wao. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukimpigia simu, hata mimi pia simu zikiingia mfukoni, nikija kusoma jina, nikiona jina la mtu ambaye hajanipigia muda mrefu, naweka hapo na mimi mbili. Maswali yangu yanakuja mara mbili kwamba huyu mtu either huyu mtu ana shida ya kifedha, au kaka yake anataka kuoa, au yeye anataka kuoa, anahitaji mchango, anahitaji kuniweka kwenye grupu lake la WhatsApp. Hatujawasiliana muda mrefu, anataka kunipiga kirungu. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna mtu ikiingia simu yake unastuka. Kwa hiyo hata na mimi pia ninavyostuka naogopa hata kumpigia Uwoya, kwa sababu najua Uwoya akiona simu yangu, Mboto ana nini? Mboto vipi? Safi. Yaani mimi najihofia, sio kwamba ni maadui zangu, sio Uwoya kwamba ni adui yangu, Jacqueline Wolper labda ni adui yangu, hapana. Ila kila shetani na mbuyu wake.
Lakini si kama wewe huna maelewano mazuri na wenzi wako, kwa sababu wewe urafiki wako unakuwa na wanawake tu. Huna mahusiano mazuri inaonekana na marafiki zako wengine wa kiume.
Nina mahusiano nao mazuri sana, ni rafiki zangu sana. Lakini ndio yale yale ninaposema kila shetani na mbuyu wake. Hata hao rafiki zangu wa kiume wengine nao pia wana marafiki zao, wana watu wao, wana watu ambao likitokea jambo huwa wanawakimbilia kwa haraka. Kwa hiyo mimi lile ni kimbilio langu. Sasa wewe unaweza ukaharibu sehemu yenye kimbilio lako. Baba Levo anaweza akaharibu kwa Shilole. Wewe ushawahi kuona wapi? Umesikia wapi? Kwa hiyo mimi siwezi kuharibu kwa anti, kwa sababu anti ndio mtu ambaye siku nimekwama napiga simu. Mona Lisa siku nimekwama napiga simu. Mona Lisa siku ana jambo lake akinipigia simu najua ndio maisha yetu tulivyozoea. Yaani kuna mtu nitashangaa sana, siwezi kupiga tu simu kwa mtu tu pasipo sababu. Yaani kuna sababu, yaani sawa sawa na mtu saizi ananiambia mbona uendi Sumbawanga au uendi Arusha, naenda kupata nini? Kuna sababu ya mimi kunipeleka huko. Yaani siwezi niende tu sehemu nikasema tu sasa hivi ngoja niamke niende zangu Mbeya kufanya nini? Haya, ukakamatwa kule ukaambiwa umekamatwa ugoni.
Wewe kuweza.
Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Na unaonekana wewe kweli ni Mzaramo, maana unarongera sana, unarupura maneno menu mengi sana. Kingine Mboto
Naam.
wacha sasa. Mimi kuna vitu ambavyo nataka nivijue tena, sawa? Kwa sababu nikikuangalia Haji wa sasa na yule una utofauti mkubwa sana. Kweli si kweli?
Kweli utofauti upo, lakini hata mimi unanishangaza huo utofauti.
Na sasa hivi wewe unaishi wapi?
Huko Jetirumo, maeneo ya airport.
Maana nakuona unakaa kwenye nyumba nzuri sana. Ile nyumba umetumia gharama ngapi? Maana nikiangalia ile nyumba na hii nyumba ya kwangu hapa naona vitu viwili tofauti.
Huko sehemu yangu bado sikwenda. Sehemu niliyokuwepo ni sehemu ambayo usiwezi hata kuijibia kama nimetumia gharama ngapi. Pale pana marekebisho tu, kwa sababu ile nyumba sio ya kwangu.
Nyumba ya nani?
Ni nyumba ya baba yangu mimi. Pale pana marekebisho ambayo yale marekebisho ni madogo madogo tu. Ila huko ambako mimi napo kwangu mimi sikai.
Umri huo bado unakaa kwa baba yako.
Swadakta. Kuna sababu iliyonifanya niende pale.
Sababu gani?
Mambo mengine ni mambo ya kifamilia tu. Kwa sababu baba yangu aliwahi kupata shida fulani, aliwahi kuumwa kipindi fulani, kipindi macho tulikuwa tunakaa Temeke. Yeye baba yangu alipata shida, nikalazimika kuwa karibu naye. Hiyo kuwa karibu naye ndio ikanipelekea niweze kukaa pale na kuacha kwenda kukaa sehemu ambako ya
Umeoa.
hapana, bado nipo kidogo. Sababu kuoa wito, kuoa kama ualimu.
Sasa ndo anakuja Riyama, sawa, anakutamkira wewe kwamba nataka mimi unioe.
Kwanza kwa Riyama itashindikana kwa sababu tayari Riyama yuko ndani ya ndoa. Yaani ana mumewe na wanawake, sijajua kwa nchi nyingine, lakini kwetu hapa mwanamke hawezi kuolewa na wanaume wawili. Akawa na mume mwenza na mume mwenza, yani hawawezekani, lakini kuna mke mwenza. Mimi naweza nikaoa wake wawili, lakini sio mwanamke kuwa na wanaume wawili. Kwa hiyo kwa anti, kwa nani, kwa Riyama huko itashindikana kwa sababu tayari yeye yupo ndani ya ndoa yake. Ushanielewa? Na tukirudi kwa mtu kama Mona Lisa ni ngumu pia, kwa sababu kwanza nilivyomjengea, na sidhani Mona Lisa kama hiki kichwa anaweza akakubali. Sawa sawa, kuna watu waliniambia Mboto chukua fomu ya ubunge. Mboto chukua tu fomu ugombea ubunge. Nikajiangalia kwanza mwenyewe, nikawa najiangalia kwenye kioo afu nacheka. Nikawa najitazama nikasema hivi mimi kweli tatokea eti ndio niongoze watu? Mimi? Yaani nijiongoze kabisa hivi au niongoze watu, nisimame niwaambie jamani wa Tanzania au wakazi wa Temeke au Yombo au Kiwalani, eti sasa tunataka tujenge barabara. Jamani mimi. Kuna dhambi nyingine ni nyepesi kuzipata kuliko kitu chochote. Mungu anaweza akasema huyu mtu asipate dhambi wala asipate kitu chochote mpaka atakapokufa. Wewe kumbe ukaenda kuforce. Kwa sababu kuna muda mtu akili yako unaichunguza, mimi sitoshi. Mimi mwenyewe muda mwingine sijikubali. Yaani naweza nikakaa tu hivi, nikakaa tu nikawa nasema sijui niende Kawe au sijui niende Mwenge, alafu najikuta najibishia. Huyu Mwenge nisigombane na watu huko.
Kingine nacho nachotaka kufahamu
Ndio.
na kuona sana wewe upo katika hawa wanaochekesa chekesa katika hizo kazi zako. Hujawahi kufikiria hata siku moja kwenda kwenye mambo ya usiriasi, tukazungumza vitu vya usiriasi?
Yaani ni giziani ndio niko serious. Mungu hajaandika hivyo. Mungu hajaandika hivyo. Nimeumbwa ovyo, nitaishi ovyo ovyo, kazi niliyopata ndio hiyo ovyo ovyo, mpaka huko tutakaoendelea ovyo ovyo. Niliwahi kushiriki mimi filamu ya serious, nikacheza kama jambazi. Babangu nilikuwa sio peke yangu. Mwenyezi Mungu amrehemu kaka Sharo Milionea. Nilikuwa mimi, Sharo, Kitale. Tulichukuliwa tukabadilisha mfumo wa maisha. Baba nilibadilishwa nikatolewa jambazi nikauawa mimi. Nikaelekezewa bunduki, nikapigwa babangu, nikafa.
Ili mradi kazi ya watu, kwa sababu baba katika vitu hatuviwezi, tulikuwa tunaangalia na usoni na wenzangu. Tushakula hela ya mtu. Hapo ushapewa kama wiki hivi hiyo hela. Ishaisha, kazi hujafanya. Baba, kuigiza serious kazi. Kazi. Kazi, hivyo vitu wapewe watu ambao wamesoma mpaka form 6. Sisi daraja la chini, Mungu atusamehe. Na sio peke yetu.
Wewe ni timu gani?
Mimi Yanga au timu kwa maana ile Diamond na Alikiba.
Ya, timu ya mpira.
Yanga, Yanga Afrika.
Naipenda sana Yanga.
Naipenda, yani mimi Yanga ukizungumza vibaya nalia. Yanga ukizungumza vibaya na kuchukia. Yaani ni Yanga ukizungumza tu tofauti, ukitaka mimi na nini, kwa sababu mimi napenda sifa sana. Ukiweka furushi la hela pale huku ukaweka sifa, mimi naenda kwenye sifa. Sio hela. Kwa hiyo mimi Yanga kama Yanga, ukisifia Yanga na mimi tunakaa pamoja, kama bia nitakununulia. Kama soda nitakununulia. Ukizungumza vibaya kufa hapo, afu inatakiwa shilingi 1000. Yaani ili wewe upone inatakiwa 1000, afu 1000 hiyo ninayo mimi. Na wewe ushaizungumza Yanga vibaya. Hehe. Sikai kwa sababu nisije nikaingiwa na huruma ya kibinadamu na kuacha ufe.
Kwa hiyo Yanga kwako ni bora kuliko baba yako msasi au mama yako msasi.
Hivyo ni vitu vingine. Baba yangu ana upendo wake, mama yangu ana upendo wake, watoto wangu wana upendo wao, marafiki zangu wana upendo wao, Yanga ina upendo wake. Kwa hiyo kila kitu kina upana wake katika kukipenda. Naipenda Yanga sana.
Mboto, umesema kwamba unaipenda sana Yanga.
Naam. Naipenda sana Yanga ya.
Sawa sawa. Sasa mechi ya Simba na Yanga, yani Yanga inacheza na Simba, wanakuja viongozi wa Yanga wanakupa labda 50,000. Umenielewa vizuri? Uende pani kwenye goli la Simba ukafukile dawa. Wakati huo mashabiki wa Simba wapo, mashabiki wa Yanga wapo, kweupe.
Kweupe. Mie kwanza hilo alihitaji hela la mie kwenda kufanyia hilo jambo. Alihitaji hela. Mimi ilifikia hatua mpaka yani mwizi akikamatwa ili apigwe vizuri, kama anatakiwa mtu wa kumshika tu yule mwizi, mimi naweza kumshika ili apigwe basi. Simba anaifananisha kama wezi. Nikaambiwa kuna dawa natakiwa nikaitupe pale au nikafanye pale kwenye goli la Simba kweupe. Waniambie tu kwamba tunakuangalizia watu wasije wakakurushia jiwe, ngumi. Nimepewa ulinzi. Hiyo 50,000 wakaweke kwengine, wakatoe sadaka. Kwa ninavyoipenda Yanga. Inawezekana kuna muda nikatakiwa hata nipite uchi. Inawezekana. Taa nakatisha hapo pa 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 pa. Wanyama pa. Unarudi ta ta. Ili Yanga ishinde. Napita.
Sasa inageuka sasa, umeona, wanakuja viongozi wa Simba wanakuwekea milioni 50 mbwa,
Ndio. Ili
Yanga ifungwe. Halafu wanachokifanya wao hawataki iwe mchana, usiku kabisa.
Yanga ifungwe. Kwanza hela hiyo itakuwa nyingi sana. Hela ya Simba nitachukua. Hilo lazima ujue. Alafu kila dawa unayoifanya unaifanya kwa nia. Sitojenga nia moyoni mwangu ya ili Simba ishinde. Sawa eh? Nimeambiwa nifukie pale kwenye kinukta kile pale, mimi naifukia huko. Yaani nitawaharibia tu, kuna kitu nitafanya tu. Au labda niipitishe sehemu ambako yani nimeambiwa isipite sehemu fulani, mimi naenda kupita nayo. Yaani nitafanya tu kitu, nitaenda nitaifukia, lakini mimi kwa sababu mzuri kwenye kunuia. Kwa sababu mimi mambo yeye waganga yanaamudu. Mimi swala la kunuia naweza. Kwa hiyo kunuia mimi naweza nikapindisha. Nitafanya nitakacho, yani nitawaharibia tu. Kwa kifupi mimi nataka siku itokee viongozi wa Simba wanipe hela, wanipe na hiyo dawa ili nikafanye. Mwenzangu nitawaharibia.
Unahisi hiyo siku itatokea
Kama wana hela yao inawawasha, mimi nitawazuia. Itokee tu. Wakitaka itokee itatokea, wasipotaka isitokee poa. Lakini mimi siwezi nikafanya kitu eti kiwe cha manufaa kuhusu Simba. Unajua sasa hivi sio watani wa jadi eh? Sasa hivi ni maadui.
sasa hivi?
Ni maadui kati ya Simba na Yanga.
Kwa hiyo hivi Yanga ikiwa ikifungwa, siku ambayo inafungwa, wewe unajisikia vipi?
Kwanza nikiwa kama shabiki wa mpira, mimi lazima nitasononeka. Yaani naumia, hakuna mtu ambaye kama ni kweli una mapenzi na hiyo timu, iwe Simba iwe Yanga, kama una mapenzi nayo itakuuma sana. Lakini kama huna mapenzi na hiyo timu, hata ikiwaje huwezi kuumia. Kwa hiyo mimi binafsi nitaumia sana kwamba Kwa nini timu yangu imefanya hivi? Sio tu kufungwa, inawezekana nikashinda lakini tusicheze mpira mzuri, pia nitasononeka. Inawezekana tumefunga goli kiajabu ajabu, kweli tunahitaji ushindi, lakini goli lenyewe tumelifunga kwenye mazingira ambayo sio ya kukaa kuliongelea vizuri, bado nitasononeka kwa sababu naipenda hiyo timu kitambo hicho. Mimi naipenda Yanga tangu naanza kupata akili. Pale uwanja wa Taifa tulikuwa kuna jamaa fulani anaitwa Maona na mwingine anaitwa Abduli. Walikuwa wanauza karanga zile za kuchemsha zinatiwa kwenye nani fulani, wanazungusha hivi alafu wanatia mule kwenye karatasi, unapitisha unauza namna hii. Kwa hiyo wewe unasema tumini ge 10, ina maana ukishapewa zile 10 yule anaandika pembeni, unaenda unauza, ukirudi una cha kwako na nini hivyo. Mimi nimeipenda Yanga kitambo hicho. Nimeipenda Yanga tunaruka ukuta tu kwa wadogo, mtu unamwambia tu nisukume nisukume, anakusukuma unadondokea ndani. Nimeipenda Yanga kipindi ambacho unaenda uwanja wa Taifa pale hapa shamba la bibi tulikuwa tunapaita ndio uwanja wa Taifa huku Uhuru. Tulikuwa tunaenda uwanjani, unapanga foleni, yani unamwangalia tu mzazi yoyote katika watu mablaza waliokaa pale alopendeza pendeza. Kwa hiyo pale na wewe unataka ukapendeze. Sawa, kwa sababu sisi kipindi cha utoto unakuta muda wa mechi umefika, wewe umetoka kucheza mpira, una vumbi liko humu, una vumbi liko, yani umechafuka. Kwa hiyo unatafuta nyumba yoyote naenda kunawa. Unawaji wa chapchapu ili ni wawai wale watu, unakuta unawi vizuri, unanawa kipande hiki tu. Unanawa labda mguu hapa tu. Huku kuna uvumbi, alafu unaenda kumwambia mtu tu nishike mkono bwana. Akifika pale anasema kijana wangu. Sasa sikio kweli mimi ndo nimemuomba mtu anishike mkono. Lakini unajua mwizi mwizi tu. Kwa sababu pale naiba. Na kwenda wakati tunaenda kwenye foleni hivi kuna mtu askari ananitazama. Zamani alikuwa askari anaitwa Afande Chale, kitu kama hicho, alikuwa anatembeaga na mbwa. Zamani sana, yani hiyo nakuonyesha kwamba mimi sikuipenda Yanga leo.
Wakati huo mimi nipo Kolero,
Ndio huko kwenye ndio.
sikufahamu sana. Nipo Kolero huko nikichukua vitu vyangu.
Anashika mkono sasa kadri tunavyokwenda hivi. Yule askari angalii kwingine, ananiangalia mimi usoni. Nikigeuza hivi nikirudi namkuta yuko pale pale ananiangalia mimi. Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kumkataa huyu ananiambia ndio mimi nimemwomba yeye awe mzazi wangu. Mimi ndo namkataa taratibu, namtoa mkono, niachie bana nini? Yaani mimi ndo namforce, kwa sababu umeshika hivi. Mimi ndo namforce yule bana, nini bana? Niachie. Simjui huyu. Yaani namwambia yule askari. Eti za utoto hizo. Mimi simjui. Yule askari anakaa tu anakukazia. Ndio unaenda afu yule mtu anakukazia nini jamaa, mimi alikuwa ananitikisa. Hebu twende wewe, twende tu. Usiogope. Jikaze. Naambia haiwezekani. Bana nini bana? Unamwona? Yaani unamshirikisha afande kwenye ile nani. Kwa sababu ushaona anafanya jambo la wizi. Sasa naipenda Yanga kipindi hicho, yule bana mwisho wa siku namwachia mkono ti, naondoka zangu naenda kukaa zangu pembeni. Sasa tayari kesha niona kurudi tena kwenye mstari na shinda. Naenda kupanga foleni nyingine. Naingia tena kule. Kule nako kama kuna askari ananiangalia yale yale. Kwa hiyo mimi Yanga sijaipenda jana kama watu tu wameipenda Yanga. Wapo mashabiki wa Yanga ambao wameipenda Yanga kwa sababu ya labda ilifanya matokeo fulani au ilipata ubingwa sijui kipindi cha Lwandamina. Juzi hapa watu tayari tuna mandevu yetu. Mimi naipenda Yanga miaka hiyo iliyopita.
Sasa hivi kuna hili sekeseke la huyu mchezaji kutoka Ghana, wanamwita nani huyu? Mara nyingi amesifika sana kwa kukanyaga na mpira tu.
Morrison.
Yeah, Morrison huyo, umeona ili sekeseke lake kutoka upande mmoja na kwenda ule upande wa pili. Wewe pale nafsi yako ilikuwa vipi? Maana kama una kweli unaipenda Yanga, na kuna siku moja nilipata kuona wewe ukizungumza maneno mengi sana, sawa, na baada ya huyo Morrison kuifunga Simba, uliongea maneno mengi sana, nilikuona.
Kwanza wanatakiwa Watanzania wajue kizuri ukiwa nacho. Yaani kikiwa kwako ndo kizuri. Kikienda kwa mwenzio sio kizuri. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Morrison alikuwa mzuri sana kipindi yuko Yanga. Sawa eh? Wakati yuko Yanga alikuwa anatukanwa Morrison, anaambiwa kupanda mpira ndo nini? Ikaenda kutokea sio jambo gani sasa anaipanda Yanga, anawapanda viongozi wa Yanga sasa. Sasa hivi kaenda kule ambako watu walikuwa wanazungumza. Umeelewa? Yaani ni sawa sawa na wewe uko mtaani hapo unamkandia mwanamke fulani, yule ameathirika yule. Kaathirika yule. Alafu kesho na kesho kutwa watu wanakuja kukuta naye. Ukiulizwa wewe vipi bwana sikaathirika, hamna maneno tu. Ndio Simba wanachokifanya kwa Morrison. Kwa hiyo na mimi niliwahi kuwaambia kuna kipindi fulani kuna ndugu yetu amepotea chizi. Kwa hiyo atakayemuona na hadi nguo za mwisho alizoondoka nazo nyumbani tunazijua. Kuna watu nahisi walikuwa hawajanielewa, lakini tunaishia hapo. Ila Ishu ya Morrison na viongozi wa Yanga, kama ingekuwa ni amri yangu ningewaambia tu kwamba wamwache. Ushanielewa? Wamwache kwa sababu wapo wachezaji ambao waliondoka Yanga, waliondoka kwa majivuno. Unajua hizi Simba na Yanga ni kama kuwa na doto. Ukikoroga Yanga, ukatoka Yanga unaenda Simba, unaweza ukaishi maisha magumu sana. Ukiondoka Simba ukaenda Yanga, ukaikoroga Simba, utaenda utaishi maisha magumu sana. Kama walivyokuwa wanasema kwamba ameipanda Yanga kichwani au viongozi wa Yanga atawapanda kichwani hata wao. Kwa hiyo ni kuvuta subira tu. Ipo siku yaja watu watakimbia wakifikiri kwamba watauzima moto wa milele.
Sasa Mboto.
Ndio. Kwa hiyo kuna siku itafika, wale itafika tu. Mambo mpwito mpwito. Nyimbo za dini hizo.
Eh? Sasa
Ndio.
ukiangalia Simba, wewe ukipewa nafasi ukachagule mchezaji mmoja pale Simba akaichezea Yanga, utachagua gani? Maana pale kuna Kagere, umeona kuna Luis Miquissone, umeona bana, kuna Pasikali Wawa,
Kuna yule babu yule ambaye kuna siku wakati anatua tu airport Mo alienda kumwamkia. Katokea Kenya naisi. Huyu nani? Si tushawahi kuigiza naye.
nani,
Huyu mwenzie anaitwa Mwita Maranya.
Francis Kahata,
Jina lake Mwita Maranya alikuwa na mzee mwenzie anaigiza naye anaitwa nani?
Onyango.
Onyango. Sasa wale Mo kafika, ni mara kwanza wanakutana tu airport nge. Mo kajua yule ndo mzazi wa huyo mchezaji anayekuja. Mo kaenda, baba shikamoo baba. Katoa heshima zake vizuri tu, safi.
Gani?
Kuna watu wa Simba wakaenda kumshika mkono, Mo huyo ndo mchezaji, kausha. Chune. Umeelewa sijui? Mo akang'ang'ania tena bana mnaji baba yake. Mzee bwana tunashukuru, asante. Sijui shikamoo. Haya kijana anaingia saa ngapi? Watu wanaambia ndio huyo Mohamed. Ndio huyo. Usibishe. Sio unanielewa? Kwa hiyo Mo alishafikia hatua akamwamkia yule mchezaji wa Simba anaitwa Onyango. Onyango sio wa leo, baba nitafutie, anakwambia eti ana miaka 23. Jamani nyinyi. Kwa hiyo nikimzungumzia mtu kama Onyango, Onyango ameshawahi kugombea ubunge mwaka 95. 95 piga hesabu ya mwaka 95 aligombea kule Kisumu. Amegombea ubunge mwaka 95. Piga hesabu mtoto aliyezaliwa 95 mpaka leo 2020 ana miaka mingapi? Ina maana huyo mtu bado ana miaka 23. Ina maana ndo katika watu waliojaliwa na Mungu miaka yao isisogee, Onyango yumo. Onyango ndo huyo huyo ambaye sisi tumeigiza naye. Ana mwenzie anaitwa Muta Maranya. Onyango huyo huyo sisi ukiacha kuigiza naye ana mtoto wake ni cameraman. Yeye anashuti pale Clouds TV. Sio umenielewa? Onyango huyo huyo. Leo Onyango huyo huyo anakuja kucheza na wajukuu zake. Kwa sababu huyo anapokaa na Ndemla, Ndemla mkubwa kiumri. Ana miaka 39 40 Ndemla. Lakini Ndemla hamkuti yule mtoto wake wa mwisho Onyango, katika watoto wake wanne wa mwisho ana miaka 41 kitu kama hicho. Na hajazaa eti mwaka mmoja mmoja. Wenzetu wa Kenya kidogo wanazingatia swala la uzazi wa mpango. Mtoto anaweza wakapishana miaka 7. Sasa kati ya watoto wanne miaka 7 7, yeye ana miaka mingapi baba? Kafanya kazi wapi? Kwa sababu yule alikuwepo kwenye ile jumuiya ya Afrika Mashariki, Onyango. Yuko Simba bado tena uniambie nimtoe mchezaji sio wa Simba aje Yanga. Kagere wa leo baba. Zingatia sura ya Kagere vizuri.
Wewe bwana unazungumza sana. Alafu huyo Onyango unamzungumza wewe ambaye ni mwigizaji, sio huyo.
Ndio huyo Onyango kafanya kazi nyingi nyie. Onyango simchukulie kigonjwa gonjwa, Onyango huyo wa Simba. Ndio yule yule kafanya kazi nyingi. Kwanza wa Afrika mpaka mtu kuja kugundua kipaji chake ameshafikisha miaka 18. Subiri kwanza nikumalizie story.
Huko.
Ngoja nikupe kisa, subiri tutanawa.
Nawa kwanza wewe huko unaongea.
Haya hayana usembe.
Haya na usembe bwana wewe.
Maanake usembe mtu unaweza ukaweka namna hiyo ukaanza kujiongelesha mwenyewe maneno makali.
Haya twende twende.
Kwa mfano ningekuwa nimepaka makeup ingekuwa.
Ndio ungejua huko huko. Haya.
Umesikia? Unamwona yule Tuisila Kisinda, mchezaji wa Yanga? Yule mazoezi kule Kongo alikuwa anakimbia kutokea Bukavu mpaka Kinshasa, ndio mazoezi yake alikuwa anafanya hapo, anapita anakimbia vipapa. Bukavu, anakatisha Bukavu, Kinshasa, Kinshasa, Bukavu, Kongo hiyo. Anaenda pa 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 pa, pa mpaka Bukavu. Anafika yani kama vile kutoka hapa labda na Kigoma. Yeye anapita anakimbia, ndio maana unamuona vile akitanguliza mpira mbele hivi anakimbia hatari. Yule ikafikia muda akakimbia, siku moja akatokea Kasulu, Kigoma. Alipotokea, ngoja nikwambie nikumalizie.
Ngoja kwanza, wewe unanidanganya.
Ukweli mimi nakuelezea
Sio kweli bwana wewe, mtu atoke Dar es Salaam wewe akimbie na mguu mpaka Kigoma.
Kisinda, yule mchezaji wa Yanga. Yaani yule kwanza lile neno lenyewe tu Tuisila Kisinda ni Kikongo. Kiswahili chake ni tumekuja kushinda. Anakimbia huyo mwanaume. Alitokeza mpaka akakimbia akatokea Kigoma Kasulu. Alipotokeza hivi wakamzuia akamwambia, "Hey, huku Tanzania ndo anaangalia bango lile. Welcome Tanzania." Wakati ameshapita ndo akamwambia arudi tena nyuma, akarudi mpaka Kigali.
Haji wewe muongo.
Masafu na mtume tena. Nilambe mchanga.
Astaghfirullah.
Kweli nakwambia. Kwa hiyo yani ndio hiyo nani.
Haya wewe pita hapa. Zunguka.
Kuna maneno unuie. Ukajua ninuie.
Kingine
Ndio.
utakapokuja tena mambo ya kuongopa ongopa sio mazuri.
Ndio baba. Sasa hapo mimi nimeongopa nini? Nimeongopa nini?
Unajua mwenyewe ulichoniongopera, lakini mimi najua kama wewe umeniongopera.
Sawa sawa.
Sasa
Ukimpata mtu ukiamua umgonge unamgonga kweli kweli. Ndio maana nimeamua hivyo, lazima tukipata wasaa wa kuongopa lazima mtu usiongope kiwango kidogo. Unatakiwa uongope kiwango ambacho sio cha kokoto, cha lami.
unaongopa tu, unaongopa tu.
Ndio hicho.
Haya.
Bila shukuru bwana.
Haya, mimi nikutakie kila la heri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila siku zingine utakapoambiwa sehemu kwamba fanya jambo fulani usilifanye, basi utakiwe kulifanya.
Ndio baba.
Umenielewa vizuri?
Kwa maana
Wewe umekuja mpaka pale, umeambiwa usivura viatu, lakini wewe umebeba viatu, umevura viatu na umebeba.
haya ningeviacha huku.
Wewe itakuwa viache huko huko.
Hiyo mara nyingine mtaalamu.
Kwa hiyo siku zingine ukija, kama uliambiwa kwamba pale vua viatu, uvue hapo hapo, usibebe viatu.
Haina shida, lakini si unabeba mtu kwa ajili ya mambo la wezi, labda mtu anaweza kaiba.
Wewe pale usilikutana na msiku ule, ni mzimu wa ng'anzi.
Mzimu ya.
Umeelewa vizuri? Kuna mwenzio siku moja alifanya kama ulivyofanya wewe, akababuka mkono mzima.
Wa kushoto. Wala
Baadaye mwili wake ukaanza kutoka vitobo vitobo na madudu yanaanza kumtoka.
mwili mzima.
Sasa siku nyingine usifanye hivyo ulivyofanya wewe. Sawa? Hapa.
Sasa kwa mfano hapa nilipoviacha hivi, naweza nikaletewa nikiwa upande wa pili.
Kwa leo kwamba mimi nitakachokifanya kwamba wewe leo uende navyo, haina shida, ila siku nyingine usifanye kama ulivyofanya leo.
Haina shida. Mimi nakuelewa.
Umenielewa? Halafu hapo ukiondoka uondoke kimya kimya. Sawa?
Hapa nitaongea na nani?
Haya, haya, haya. Nikutakie safari njema.
Sawa baba.
Haya.
Wala nichukuage. Tunaanza hivi taratibu hivi. Tafika tu.
Sio hivyo.
Ndio.
Nini hapo kwambia tembea taratibu, sio kama hivyo. Tembea kawaida. Sawa?
Sawa. Nichangamke. Sawa baba.
Tengelo mama, oh angoma tengelo mama i.